Ya kusimama wima,
In the atmosphere as we are standing up,
tutasoma neno la Mungu.
we are going to read the Word of God.
Haleluya. Haleluya, Yesu, asante. Msomaji mmoja tusomee kitabu cha
One person can read for us in the book of John
Yohana 12 mstari wa 26.
12:26.
Mstari wa 26.
Soma Yohana 12 mstari wa 26. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa.
Yes. Amen.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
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 Tunaweza kaa.
We can have our seats.
Kwanza namshukuru Mungu tena kuwa mahali hapa.
I thank God to be here.
Jehova ameniwezesha kufika tena katika madhabahu hii.
Jehovah has enabled me to reach on this altar.
Haikuwa kabisa kwa mipangilio yangu,
It was not by my plans,
lakini Mungu anaujua lile ambalo analifanya.
but God knows what He's doing.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwanza.
I thank God first.
Pia nashukuru Baba wa madhabahu hii
I thank God for the father of this altar, that is my child.
ambaye ni mwanangu. Mungu ambariki sana kwa kuona kile kitu ambacho kiko ndani mwangu.
May God bless him to see what is inside me.
Mungu pia mheshimishe kote kwenye atapita.
May God honor him wherever he is.
Akubariki pia mama.
I also bless you, Mother.
Asante kwa utayari wako kumsapoti mtumishi wa Mungu.
Thank you for being ready to support this plan of God.
Mungu akuzidishie neema tena tena, akuongezee hekima na busara.
May God increase you, give you more grace, and increase you. Be humble.
Amen. Pia nakushukuru wewe ambaye ulio pale.
Amen. Also, I thank you who is here.
Nifikishie salamu zangu kwa jirani yako.
Greet your neighbor.
Mwambie mama mtume anakusalimu.
Say that Mommy Apostle is greeting you.
Mshike mkono mwambie mama mtume anakusalimu.
Hold their hands and tell them Mommy Apostle is greeting you.
Tulikuwa hapa siku ya tano
We were here on Friday.
tukufanya lile ambalo Mungu alitaka tufanye,
We did what God wanted us to do.
na Mungu alijitukuza.
And God manifested himself.
Najua kulikuwa wale ambao hawakuwa hiyo siku ya tano, lakini wako hapa, wanaweza inua mkono wale walikuwa siku ya tano, wale tulikuwa nao siku ya tano, wainue mkono.
I know there are so many who were not around on Friday. The people were here on Friday. Can you lift your hands? The people that were with you on Friday.
Mungu akubariki tena.
May God bless you again.
Najua wengi watasema siku ya tano hakuhubiri,
Many are going to say on Friday she did not preach.
aliomba tu, lakini kuna message tulipata.
She just prayed. There's a message we got.
Nataka mtu mmoja nikumbushe hiyo message kwa wale watu ambao walikuwepo siku ya tano.
I want someone to remind me that message to those people that were around on Friday.
Mtu mmoja tu alikumbushe.
One person remind me.
Hapana wewe baba. Kaka kule. Mungu akubariki. Shangilia juu ya kaka.
Clap for your brother.
Siku ya tano Mungu alitukumbusha tena upendo wake ndani mwetu.
On Friday, Jesus Christ reminded us his love in the midst of us.
Akatuambia pamoja na upendo kazi ya Mungu itasonga mbele.
He told us together with love, the work of God will move forward.
Tukiwa na upendo tutashikamana mkono na tutasogeza kazi ya Mungu mbele.
If we are in love, we will hold each other's hands and we will extend the work of God in front.
Ndani mwetu hamtakuwa roho ya chuki.
In heart, we should not have hate.
Ndani mwetu hamtakuwa roho ya fitina, kwa sababu upendo wa Mungu utakuwa ndani mwetu.
In you, you should not have jealousy. But the love of God should be in us.
Ni ile ambayo Mungu alizungumza nasi hiyo siku ya tano.
That is what Jesus said with us that day on Friday.
Na naamini kuna wale ambao walibarikiwa.
And I know there are so many people who are blessed.
Na wewe ambao ulifika leo, na wewe uko pale yako.
And you who came here today, and you also among today's youth.
Kwa madakika machache ambayo nakuwa hapa, najua Mungu atakubariki.
For what God has given you. At this time that I'm here, nobody's going to bless you.
Somo letu la leo inaongea juu ya somo letu la leo inaongea
Our topic of today is talking about
kutumikia Mungu katika uaminifu.
to serve God in faithfulness.
Nifikishie message kwa jirani yako.
Reach
Mwambie kutumikia Mungu katika uaminifu.
Say that serving God in faithfulness.
Mwambie
Tell your neighbor,
bien tuko mwibada ama tuko mkilio.
are we in church or we are in the burial?
Umwambie kutumikia Mungu katika uaminifu.
Say that serving God in faithfulness.
Mungu anataka tuwe uaminifu, na uaminifu wake kwetu unaweza kutupeleka na sie tuishi ndani ya uaminifu, kwa sababu Mungu si mzalimu, anaenenda katika njia zake, anaheshimia maneno yake, anabaki katika uaminifu wake.
God wants us to be faithful. And his faithfulness to us, he can take us to live in faithfulness. Because God is not a liar. He goes into his way. He respects his word. He said he's in faithfulness.
Na
To serve Him in faithfulness.
kwa sababu hauwezi kufanya kazi ya Mungu bila uaminifu.
Because when we are serving God without faithfulness, and the others,
Na kuna wengine wanakuja kanisani wanarudia, wanasema eti mi sitaki yangu ya maneno maneno, omwani bwana chingilia na mimi natoka.
they come to church and go back, they say that, me, I don't want word. Let me just go and go back.
Lakini ujue kuwa utaulizwa siku za mwisho.
You know that we are the end time.
Mungu atakuuliza ulitumikia nini?
God will ask you, what did you serve?
Na hata hivyo utamkumbusha Mungu kwa nini yako ambayo unamtumikiaka Mungu.
And he said, what will you remind God?
Utamkumbusha nini bien-aimé?
What will you remind him, my beloved?
Unapoamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ni sharti uangalie nini utafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
When you believe God as your personal Lord and Savior, you have to know what you're going to do for the glory of God.
Ni sharti uangalie kanisani kuna kazi gani na mie tajiingiza ili utukufu wa Mungu uonekane.
You have to see in church what is there so that I can serve.
Usikubali tu kuingia na kutoka, haitakusaidia kitu.
Don't accept to just come in and go out. It will not help you with anything.
Lakini ukijitoa katika kazi yake, na Mungu ataona ile kazi ambayo unamtumikia.
If you give yourself in the work of God, and God will see the work that you serve Him.
Na Mungu wakati wote ukilia, atakuwa anakumbuka ile kazi uko unamfanyia.
And every time if you enter, he will remember your work.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu ni mwaminifu bien-aimé, na wakati wote anataka tuwe waaminifu.
God is faithful. And every time he wants us to be faithful.
Na unapomtumikia kazi yake, jitahidi sana kuwa mwaminifu.
And when you serve him, make sure you're faithful.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Uaminifu unatupeleka hata katika majibu ya maombi yetu.
If faithfulness is taking us to the answer of our prayer.
Unaweza kuwa unaombaka usiku na mchana, lakini kama unamtumikiaka Mungu katika ukweli na haki na uaminifu, Mungu atakujibu hata kupitia ule uaminifu wako ndani ya kazi yake.
You can be praying day and night. If you serve God in true and God will answer you through your faithfulness.
Mtu yeyote asikuchanganye.
No one should
Mkanisa mnakuwa watu banavunjana moyo.
in church there was one who discouraged one another.
Mnakuwa wale watu wenye hawatokaki mkanisa, lakini hapo kazi yako kutosha watu mkanisa.
And those one who discourage others, their work is to remove people from church.
Lakini pamoja na ile yote, wewe bakia mwaminifu mbele ya Mungu, na Mungu atakutendea kile ambacho uko nakitafuta kwa maisha yako.
But together with all that, remain faithful before God. And God is going to do for you what you are looking for in your life.
Na Mungu atakuwa faraja katika familia yako wakati unajitoa mkazi yake, wakati unajidonea kuforce yako yote, unajiiba wakati yako yote mbele ya Mungu.
And God will in your family. When you give yourself to His work, when you give your power to His work, you are denying yourself everything.
Unakuja kanisani kwa kukoropa kanisa, unapanguza viti kanisani, unasimama kwa protokola, unakuja kwa maokesha ya usiku.
You come in church to go to church. You clean the chair at the church. You stand at the usher. You come at the overnight.
Mungu hawezi sababu zile kazi unafanya, hasa zaidi ukiziongeza hapo uaminifu,
God cannot forget what you always do. In your faithfulness, God will bless you.
Mungu atakubariki. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutumikia Mungu
To serve God
ni kuishi katika utakaso wake.
is to live in His holiness.
Kutumikia Mungu ndani ya uaminifu ni kuishi katika utakaso wake.
To serve God in faithfulness is to live in His holiness.
Unapoenda katika utakatifu wake,
When you live in His holiness,
wewe uko mwana wa Mungu.
you are a child of God.
Unapotembea katika utakatifu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu.
When you walk in His holiness, you are a child of God.
Narudilia tena kusema hivi, unapomtumikia Mungu katika utakatifu wake, wewe ni mwana wa Mungu na unaonesha uaminifu wako mbele yake.
I want to say, when you serve God in His holiness, you are a child of God. And you're showing your faithfulness before God.
Wengi tunakuja tu kanisani kwa ajili ya kufurahisha sijue mchungaji.
When you're coming to church so that the pastor can be happy with you.
Wengine tunakuja kanisani juu mama yangu alisema niende kanisani.
Other people come to church because my father said so.
Wengine tunakuja kanisani juu mama wetu wote wanaenda ile kanisa.
Other people come to church because my father said so.
Lakini siku ya leo nakushauri ujitoe mwenyewe kama sadaka takatifu mbele ya Mungu, na uishi na uaminifu wa Mungu.
But I advise give yourself as a holy sacrifice and live the holiness of God.
Umtumikie Mungu katika kweli na haki, naye ataona ile kazi ambayo uko unamtumikia, na siku moja atakulipa, na siku moja atakulipa.
Serve God in the truth and in the truth. And you will see how the And one day you will pay you. And one day you will pay you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu wetu hataki kuchanganywa.
God does not want confusion.
Mungu wetu hachanganywi na chochote.
Our God does not be confused.
Unapofanya kazi yake, usiseme aseme niguse kadawa kadogo, kwa sababu siku hizi watu wanaanza ona Mungu iko incapable, hana uwezo wa kumfanya jinsi yeye anataka akuwe.
When you serve Him, so that let me touch something back. Because some people are that you that God does not make her better.
Anaona anze aombe Mungu na anagusa kaliani kadogo.
They are praying to God and they're doing witchcraft.
Mungu hataki kuchanganywa, bien-aimé.
God does not want you to mix.
Na ukiendelea hivi, kuna siku ambapo Mungu Weka hadharani na itakuwa aibu kwako.
And if you continue like that, and it will be shame to you.
Hawezi kuwa nagusa madhabahu ya Mungu kisha unatoka tena unaenda lala mahoteli.
You cannot take the altar of God and you go to fornicate.
Hawezi kuwa unagusa kazi za Mungu pale kisha unatoka tena unafanya uzinifu.
You cannot be touching people God is things and you go.
Kuna siku utashikwa mikono na Mungu mwenyewe na itakuwa aibu kwako.
What? And it will be a shame to you one day.
Tujitoe katika utakaso, bien-aimé.
Let's give ourselves in holiness.
Ile ni alama ya kuonesha uaminifu wako na Mungu wako.
That is showing us the faithfulness with God.
Tutumikie Mungu katika kuacha dhambi,
We should stop sinning.
na Mungu atakulipa un jour.
And God is going to pay you one day.
Achana na umati, kwa sababu umati inakupeleka katika mabaya kila siku.
Stop the popular, you don't popular will not take you anywhere.
Umati inakufanya udhaifuke kila wakati.
Every time it's making you to be weak.
Umati ndio wanaitaka Mswahili ya kakungu. Kakungu inatumaka unaacha kutumikia Mungu vizuri.
Stop gathering with people to stop you from serving God.
Ukishakuwa ndani ya watu mingi, huyu yuko wa huku, huyu anaibaka, huyu analewaka, unajikuta wetu ndio naombaka.
When this you find yourself
Kuna siku utakamatika na wewe unaenda vuta bangi.
there's a time you want.
Kwa sababu ya hiyo unaweza kawacha, ndio tunaita umati.
You stop being.
Unawaacha, unaelekea njia zako, unamtafuta Mungu kiupekee, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa mtu na Mungu, sio mtu na watu.
You should wait. Only God with you, not God with people.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni wa mtu na Mungu, haiko wa mtu na watu.
The kingdom of heaven is for you and God. It's not for you and people.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Are we together? Are we together?
Unapokuja kwa Mungu, kuja jinsi uko.
If you want to come to God, come the way you are.
Kama kuna udhaifu fulani, Mungu atatosha ile udhaifu na atakupatia nguvu.
If there is some weakness, God is going to remove that weakness and give you power.
Usiwaze ule mwenye unakia naye ndio atakusaidia mwaili ya Mungu abikwake vile.
You should not think the person you come with is going to help you.
Kuya piga magoti kwa hii madhabahu.
Come and kneel on this altar.
Ile doa yenyewe uko nayo, ile doa uko nayo, Mungu ataitosha na atakupatia nguvu.
That's what you have. God is going to give you, and He will give you power.
Usianze ona mimi siwe omba, sitaenda kule mimi wake omba.
Don't say, I don't know how to pray. I will not go there because I don't know how to come and pray the Holy Spirit will guide you in prayer.
Sogelea hii madhabahu. Roho Mtakatifu atakuongoza katika maombi. Roho wa Mungu atakuonesha njia zake.
The Holy Spirit will show you
Wewe amua kumtumikia Mungu katika kweli na haki, na jina lake litatukuka katika maisha yako na familia yako.
Decide to serve God in the truth and in the truth. And His name will be praised in your life.
Hata kama walikuwa wapagani, wote watakufuata kwa sababu ya kujitoa kwako.
Even if your family is will follow you because
Haleluya, haleluya. Kukaa katika uaminifu na Mungu ni kuwa na confiance na Mungu.
to stay in the holiness with God, is to have confidence with God.
Watu wengi washaipoteza ile confiance na Mungu, ishakapotea.
Many people have lost their confidence with God. Love.
Wakati mwingine unakia tu omba, imani ishachoka zamani, ushavunja ile confiance yako kwa Mungu, ile yenyewe ulianzaka nayo ishaka katika, unaanza tu kuya juu ya kukuya.
Other times you just come to pray, but your faith is dead. You have broken your confidence with God. The one you started, it doesn't break. You just come just to
Lakini siku ya leo bien-aimé, acha nikuambie kuwa Mungu bado angali natenda, Mungu bado angali nainua, Mungu bado angali nafanya kazi.
but today, my brother, let me tell you that God is still good. God is still elevating. God is still doing work.
Wewe kazana na imani yako, wewe bakia tu katika uaminifu wako, na Mungu kuna siku atakupa témoignage.
Keep on with prayer. Stay in your faithfulness. And then you that God is faithful.
Mungu atakupa témoignage.
God is beautiful, will give you testimony.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiwa mwaminifu mbele ya Mungu
If you're faithful in front of God,
inakupatia hata bonne réputation,
it will give you good reputation.
hata kwa hali ya kibinadamu.
Even as a human being.
Ukikuwa mwaminifu unakuwa na reputation iliyo njema, lakini kwa sababu ya kupenda vya mingi tunaanza ona tupoteze tu ma réputation yetu bure.
If you're faithful, you have a good reputation. But because of wanting many, we just want to lose our reputation.
Unakosea hata na mwenye alikuengager,
You even go against the person who put you there.
huku engagé quelque part, lakini unapenda ukosee ule mwenye alikuengager
You are engaged somewhere, but you want to go against the person who engaged you because of lacking faithfulness.
juu ya kukosa uaminifu. Njoo vile tuna mbele ya Mungu, wakati tunapomkosea Mungu tunavunja ile uaminifu katikati yetu.
That's why when you go against God, we are breaking our faithfulness between God and us.
Juu ya huruma ya Mungu njoo ataendelea kukuona tu pale upo, lakini uaminifu ushaikata.
Because of the mercy of God. That's why he still sees you where you are. But your faithfulness is broken.
Pia nimetengeneza uhusiano yako wewe na Mungu wako, tengeneza reputation yako wewe na Mungu wako.
Make the relationship you with God. Make your reputation between you and God.
Wakati wote Mungu anaangalia kanisani, akikuona anajivunia wewe,
Every time God is looking at when he sees you, he becomes proud
Magoti anajivunia wewe kwa sababu ya kuchunga ile uaminifu wako.
When he sees you kneeling, he becomes proud. For you to keep that faithfulness.
Ukiangalia hata ndani ya Biblia,
If you see the Bible,
Daniel alikuwa akizungurukiwa na watu wengi sana, na wale watu hawakuwa imani moja na Daniel, lakini Daniel alibakia ndani mwaminifu wa Mungu mpaka gisi walimtupa ndani ya tanuru ya simba,
Daniel was surrounded by many people. And those people did not have one faith. But Daniel remained faithful. Until they took him in the lion den,
akabaki mwaminifu na Mungu akaonesha ule uaminifu wake ndani ya ile tundu ya simba.
and he remained faithful, and God showed his faithfulness.
Malgré kumuzi yake, malgré kumchongea, kumchonganisha,
No matter how they went against him,
lakini Daniel alibakia mwaminifu mpaka gisi wakamutupa ndani ya shimo ya masimba.
Daniel remained faithful. They took him in the lion's den.
Mungu akaintervenir kwa sababu ya ile uaminifu wake.
God intervened because of his faithfulness.
Baki mwaminifu mbele ya Mungu.
Remain faithful in front of God.
Tengeneza njia zako na Mungu wako.
Make your way with God.
Unapokuja kumtumikia Mungu, tumika saa vile hautatumikaka tena kesho.
When you come to serve God, serve as if you never serve.
Ujitoe saa vile kesho hautakuwa tena.
Give yourself as if tomorrow you're not.
Wala usiangalie ule mweko na kuvunja moyo.
Do not look at the one who is you.
Kama ni kutoa sadaka, toa. Kama Mungu alikupa, tolea Mungu.
If God gave you money, give God.
Usiangalie mbona hii niko nayo ni kidogo. Usiangalie ile uko nayo ni kidogo.
Do not see that what you have is small.
Umutolee Mungu.
Give God.
Wakati mwingine unatokaka na magonjwa kunyumba, lakini unakuja hapa kwa madhabahu, unasema Mungu ile madhabahu ataniponya.
One time we come with sickness to home. But when you come here at the altar, you say, God of this altar is going to heal me.
Ile yote inaonesha uaminifu mbele za Mungu.
That all is showing the faithfulness in front of God.
Yaani kuwa na uaminifu.
My beloved, be faithful.
Kwa walao wanaandika,
They wrote, those ones who are writing,
andika tunapata faida gani katika kumtumikia Mungu?
right, what do we gain in serving God?
Katika kumtumikia Mungu tuko na security yenye iko assurée.
In serving God, we have a security which is assured.
Unapomtumikia Mungu, we amini kuwa maisha yako iko bien sécurisé.
When you serve God, you know that your life is secure.
Fasi yote kwenye utapita, Mungu atashughulikia njia zako.
Wherever you go, God is going to look for you.
Fasi yote kwenye utakuwa, Mungu atakuchunga, iwe wewe wala familia yako, kwa sababu ya kumtumikia Mungu, Mungu atakuchunga.
Wherever you be, God will protect you. Even if in your family, because of serving God, God will protect you.
Ujitumainie kuwa hata niko mudanger yae, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu najitoleaka kwa Mungu, najua Mungu atanichunga mwa hii danger, na natoka ndani nikiwa mshindi.
Trust yourself even if you're in danger. Because I'm a child of God. Because I give myself to God. I know God is going to protect me in this danger. And I come out when I'm victorious.
Kitu kingine, Mungu anatupa mafanikio katika kumtumikia Mungu.
Another thing, God gives us success by serving Him.
Utaniambia mbona mimi depuis nianza mtumikia usipatake kitu?
You will say that never since I started serving God, I did not get anything.
Bien-aimé, Mungu anajua siku yake yenye atakuangazia nuru yake.
God knows His day that He's going to bring light upon your life.
Anajua ile mwaka, anajua ile mwezi yenye atakuangazia nuru yake juu ya maisha yako.
He knows that year, he knows that and He's going to bring light upon your life.
Anachohitaji kwako ni wewe ubakie mwaminifu, wewe ubakie katika kujitoa mkazi yake, na kuna siku atakunyeshea mvua ya baraka, na ile hitaji yako ambayo ulikuwa umeomba miaka ya kutosha, kuna siku utakuja mahali hapa kushuhudia.
What He needs to do is to be give yourself in His work. And there is a day that He's going to rain the rain of blessing. And that request that you pray for many years. There is a day you're going to come here and testify.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nani anaamini kama Mungu anatenda?
Who believes that God protects?
Nani anaamini kama Mungu anatenda?
Who believes that
Ehe, kangamana na ile imani yako, usiache inapita bure.
keep on with that faith? Do not allow it to pass by.
Utasema Mungu anakawia, mimi nachoka.
You will say that God is delaying, I'm tired.
Usichoke, hakuna mwenye atakamata ile fasi yako.
Don't be tired.
Ukichoka na unachokea munjia na vyako vyote vinastahili, lakini ukiendelea na Mungu ataendelea kuona pale, wakati wote ule ataonekana juu ya maisha yako.
If you get tired, you get tired from the way. But if you keep on forward with God and God will manifest himself in your life.
Ile siku yenye utasema unachoka, kumbe ndio siku ya visitation yako.
And then you say that you're tired, that is the day of your visitation.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua mtaweza jiona mko badogo sana,
Now maybe you can see that we are few.
kumbe ni kupitia wewe.
Maybe through you.
Njoo nyuma yako kuna watu wa mingi watakuja kanisani.
That's why many people are That's why don't minimize yourself.
Njoo maana usijisahau. Unaweza ona mbona tuko tu vijana.
You can see that we are just youth are powerful.
Vijana wana nguvu. Vijana Mungu siku hizi anawatumia kwa nguvu sana.
God is using them mightily.
Usijineglige bien-aimé.
Don't minimize yourself.
Wewe simama tu kumsimamo wa Mungu.
You stand on the happiness.
Wewe simama tu kumpendeza Mungu.
Stand on making God happy.
Wewe simama tu katika mapenzi ya Mungu, na Mungu atakutumia.
Stand in the will of God. And God will use you.
Ambia jirani yako Mungu atakutumia.
Tell your neighbor, God will use you.
Mwambie Mungu atakutumia.
God will use you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Atafutaki kwanza cheo zetu.
God does not look for our level.
Mungu atafutaki kwanza matitre zetu.
God does not look for our titles.
Hapana.
No.
Lakini Mungu anaangalia ile uaminifu wako.
But God is seeing your faith.
Anapoona uko mwaminifu, unamtumikia Mungu, na yeye atakupatia jina.
When he sees that you're faithful, you're serving him, and he will give you a name.
Sasa wakati huu tunaanza tafuta jina kabla ya kazi.
At this time we are looking for a name before we look for work.
Ndio shida yenyewe tuko nayo mu generation ya leo.
At this generation.
Lakini kama unajitoa kwanza, unabaki mwaminifu kwa Mungu, ile jina unatafutaka itakupata.
If you give yourself first and you remain faithful to God, the name you're looking for will Amen.
Haleluya. Katika kile kitabu cha Yohane 12 mstari wa 26,
In the book of John 12:26,
ile bei yake inasema,
2 says,
ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu.
if you serve God, God will respect you.
Kusudi Mungu akuheshimu haiko jambo rahisi.
For God to respect you is not something easy.
Haiko jambo rahisi bene.
It is not something easy, my beloved.
Mungu atamke neno lake aseme ukimtumikia Baba atakuheshimu.
That if you serve, he will respect you.
Ni mpaka unaonesha ile uaminifu mbele za Mungu.
You have to show that faithfulness in front of God.
Heshima ya Mungu haikuje tu bure hivi.
The honor of God does not come for vain.
Na wakati Mungu anakuheshimu, utaheshimilika mahali pote pale.
And when God honor you, you will be honored everywhere.
Aseme Mungu akikuheshimu utaheshimilika na watu wote.
And if God honors you, you will be honored by everyone.
Fasi wote utapita utaona ile heshima ya Mungu.
Wherever you go, you see that honor of God.
Lakini italingana na jinsi unavyotembea mbele za Mungu, kusudi ile heshima ya Mungu iwe juu yako.
But it will depend on how you walk with God. For that honor of God to come upon you.
Haleluya.
Amen.
Usijidharau eti wewe ni mwanamke.
Don't minimize yourself because you are a woman.
Usijidharau eti wewe ni wa kidogo.
Don't minimize yourself because you are small.
Heshima ya Mungu haifuate wakubwa wala udogo.
The respect of God does not depend on the height.
Haiangalie bishop wala sijue reverend.
It does not be a bishop or a reverend.
Lakini ukijitoa kwa Mungu pamoja na umri yoyote uko nayo, Mungu atakutumia na ile jina ya utukufu wake itakufuata.
But if you give yourself to God and all the age you have, God will use you. And then His glory will follow you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Job alipitia mapito ya mingi sana.
Job went through a lot.
Alipoteza vitu vingi vya thamani.
He lost so many things.
Mpaka na mke wake akaanza kumdhihaki.
And also the wife was against him.
Habari ya Yobu mnaijua tena.
You know the story of Job.
Alipoteza vyote katika maisha yake.
He lost everything in his life.
Mpaka mke wake akaanza kumwambia simtukane Mungu kufe vishie pale.
The wife was telling him, you are good God and die.
Ule mwanamke alikuwa mjinga sana.
That woman was silly.
Hakujua uaminifu wa Mungu juu ya Job.
He should not know the faithfulness of God upon Job.
Job pamoja na ile yote yenye alipitia ndani,
Together with all that he's gone through, he remained faithful in front of God.
alibaki mwaminifu mbele ya Mungu. Pamoja na kupoteza mali yake, pamoja na kupoteza watoto, vitu vyake vya thamani, lakini alibaki mwaminifu mbele ya Mungu.
Together with losing the wealth, together with losing the children, all the values things that he had, but he remained faithful in front of God.
Bien-aimé, Samuel, wewe uyapitiaka venye Job alipitia.
When you go through what Job goes through,
Mbona unaanza kukata tamaa mapema?
how come you're losing hope when still early?
Job aliteseka sana mpaka ukaguswa mwili wake.
Job went through a lot.
Na iko kusema kukuwa na Mungu, alikuwa na Mungu.
It does not mean he did not have God, he had God.
Lakini Mungu aliruhusu vimupate ili utukufu wake uonekane.
But God allowed it to come to him so that
Pamoja na ile yote, Job alibakia mwaminifu mbele ya Mungu.
Job remained faithful in front of God.
Wewe labda hujafikia kwa Job alifikia.
Maybe you have not reached where Job has reached.
Ulishachoka.
You're tired.
Nani atakamata fasi yako?
Who is going to take your place?
Mbona wewe ndio unabeba familia yako?
How come you take
Wewe ule unaanza chokea mnchi.
You're tired on the way.
Nani atakamata ile fasi?
Who is going to take that place?
Mbona wewe ule na maombi ushakaacha?
How come you are so praying?
Ulishakuwa tu Mkristo wa Dimashi.
You're just a minister of Christ.
Nani atakamata ile fasi mfamilia yako?
Who is going to take that place in your
Samuel, wewe peke tu ndio unaokoka mfamilia yako.
Maybe it is only you who
Bakwenu wote hawajue njia ya Mungu.
All I don't know the way.
Wewe ule ushakata tamaa. Ulishakata tamaa.
Why are you losing hope?
Nani atakamata ile fasi?
Who is going to take that place?
Unaanza kujidharau.
You start minimizing yourself.
Samuel, mie Mungu anisikiaki.
You say that maybe God does not hear my prayer.
Samuel, mie Mungu anionaki.
Maybe God does not see me.
Kumbe Mungu anakujua.
Yet God knows you.
Shikamana na Mungu.
Hold tight to God.
Endelesha ule uaminifu wako na Mungu wako.
Keep on being faithful to God.
Hakuna kialala ya maombi.
And increase prayer.
Aseme hakuna kialala ya maombi.
You have to pray.
Endelesha kuomba.
Keep on praying.
Kuko siku yako ya ushuhuda.
There is your time of testimony.
Kuna siku Shuhudia makubwa ya Mungu.
There's a day you want to testify
Hata kama moyo wako ulikuwa umevunjika,
Maybe you are broken.
umeshakuwa na vidonda vya moyo, leo Mungu anakuambia simama tena, rudia katika ule uaminifu wako,
Maybe you have wounds in the heart. Today God is telling you stand up again. Come back in his faithfulness.
shikamana na wokovu, na Mungu atakutendea makubwa.
Hold tight to the salvation. And God is going to do great things.
Kama unakoropa koropa tena zaidi,
If you mop your church, mop again more.
kama unakuwaga intercessor, rudia tena katika kazi.
If you're an intercessor, come back into prayer.
Kama ushaacha kuhubiri, rudia mkazi ya Mungu.
If you have stopped preaching, come back in the word of God.
Nani atasogeza hii kazi mbele kama iko wewe?
Who is going to put this money
Usiangalie wenzako wa pembeni, jitoe wewe, Mungu atakutumia.
Don't look your neighbor. If you see that God is going to
Ujitolee wewe juu ya favor ya utukufu wa Mungu.
to the glory of God.
Mungu anakujua na anakupenda.
God has you and He loves you.
Na wakati watu wanaposogea mbele ya Mungu, anaangalia familia yako, anaangalia hitaji zako, anaangalia wapi kwenye unaliliaka, na siku moja atakurekompense.
And when He sees you come to you see your request. You see where you go. And one day He's going to help you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni thamani sana kuokoka bado ungali kijana,
It's very important to be saved when you're still young.
ungali na nguvu zote.
You still have all the strength.
Kuna wengine aseme tuvunje kwanza mfupa, ase tujikunye kwa pombe, tutaiabia Mungu nyuma.
Others are saying break the bone. Now let's go and drink so we can see God later.
Hey. Bien-aimé, uko na ponda pile.
Let me tell you,
Kiswahili yetu ya Bukavu, uko na ponda pile bien-aimé.
you're wasting your time.
Wakati ya kumtumikia Mungu njoo hii.
The time to serve God is now.
Ungali na nguvu zote.
You still have all the power.
Ungali na nguvu zote za kumtumikia Mungu.
You still have all the strength to serve God.
Usikae kimya.
Do not remain quiet.
Usikubali shetani akuteke mateka.
Do not allow the devil to hold you down.
Usikubali pombe ikushike kuime nguvu.
Don't allow drunkenness to hold you.
Usikubali mahubiri ya shetani kuhubiri.
Don't allow the preaching of the devil to preach.
Rudia katika njia ya Mungu.
Come back in the way of God.
Mtumikie Mungu katika uaminifu.
Serve God in faithfulness.
Ishi maisha ya utakatifu, na kuna siku Mungu atakulipa.
Live a righteous life. And there is a day God will pay you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu analipaka bien-aimé.
God pays, my beloved.
Mungu analipaka.
God pays.
Sasa nilikuwa binti, nilikuwa na tabia ya kukoropa kanisa.
When I was still young, I used to go to the church.
Nilikuwa natoka kwa masomo, nakula, napumzika kidogo.
I used to come from school. I would sleep a little bit.
Jeudi na samedi mimi nakuja kukoropa kanisa.
Friday and Sunday, I used to come and that was my behavior.
Na ilikuwa tabia yangu, ilikuwa mazoea yangu.
That was my behavior.
Nakoropa kanisa, napanguza biti.
I would walk the church and clean the chairs.
Sikukuwa naifanya tu pastor anione, hapana.
I was not doing it for pastor to see.
Sikukuwa naifanya tu banitape, hapana.
I was not doing so that
Juu hakuna mwenye anaweza nilipa kwa ile kazi nilikuwa nafanya.
no one can pay me to answer me.
Kanisa yetu ilikuwa pana, ilikuwa kubwa.
Our church was big by then.
Lakini nilikuwa najikuta mie peke mwa ile kanisa.
I was finding myself
Ndakoropa, ndapanguza biti.
I would mop the church and clean the chairs.
Siku moja Mungu akaniambia, nitakubariki.
One day God told me, I will bless you.
Sikujua kama Mungu atanibariki na nini.
I did not know how God is going to bless me.
Labda kwa akili yangu ningewaza ni mapesa, sijue kazi.
I used to think it was money,
Lakini Mungu akanipatia mume.
but God gave me a husband.
Nikakia kuelewa kumbe mume ndio baraka yangu mwa ile kazi yenye nilikuwa nafanya.
I came to understand that God husband was my blessing the work I was doing.
Hata hivyo sikuelewa tu.
I did not understand.
Nikaendelea tu kupanguza, kukoropa.
I kept on cleaning and also mopping.
Siku ya leo ndio mimi naanza, njo kumbe ndio baraka Mungu alinipatia haka.
Today is when I understand that, hey, that is
Sasa mimi namuonaka pale anahubiri, watu wanajaa.
when I see my husband, when people are many,
Mimi naelewa, njo baraka Mungu alinipatia haka ile.
I understand that this is the blessing that God
Wakati mimi naitiwa huku mama, mimi napigiwa simu huku mama, huku wananiita mama, huku wananiita mama.
when I here they are calling me man. Here they are calling me man.
Najiangalia, mbona huyu ni mkubwa kunishinda?
I'm seeing that this one is
Mbona huyu ni mama wa kunishinda?
older than me.
Kumbe ndio baraka yenye Mungu alinipatia ile bien-aimé.
I said the blessing that God blessed me.
Sikuacha kukoropa, sikuachaka.
I did not stop mopping. I did not stop.
Na nijo tulitoka Bukavu tukahamia Goma, lakini ningeendelesha ile kazi kwa sababu napenda sana kazi ya kukoropa kanisa na kutia moyo wangu unakuya koropa kanisa.
Because we left the mama and but I will continue the work. I love mopping the church. You all mopping church.
Haiko juu upate Bwana, hapana. Wewe baki tu mwaminifu mwa ile kazi.
Let me
Kama unapanguza kabisa, panguza.
if you see the
Kama unapigaga keyboard, piga hiyo kwa nguvu.
if you play piano,
Kama unahubiriaka Ya mwanangu,
I'm seeing this.
naona jinsi vijana wako nenda na ubiri.
I'm seeing how youth are preaching.
Mimi nafurahi sana, nasikia kumtukuza Mungu kwa sababu vijana wa leo ni wadogo sana, wanaweza kujitolea kuhubiri mubarabara
I thank God. The youth of today, there are so many that I can preach on the road.
na kushika tu Biblia. Kuna kijana mwenye awezake ikamata, iko na Biblia mnyumba, lakini haitoka nao kunyumba akuye nao kanisani.
Even to hold the Bible, there are you come into church,
Anaweza kuwa na Biblia kunyumba, lakini anasikia haya ya kukuya nayo paka hapa kanisa.
you can have the Bible at church, but you feel ashamed to come with it at church.
Juma simuone yeye ni mlokole, aseme batamchokea, aseme yeye ni yuma.
I don't see that is foolish.
Hakuna msilimu ya kwanza saa vile kumwamini Yesu Kristo.
There's no more
Hakuna msilimu ya kwanza saa vile kumtumikia Mungu, hasa zaidi ukiwa mwaminifu mbele yake.
There's no more We have to be faithful.
Mungu anakupa thamani, anakupatia heshima.
God will give you value. God will give you honor.
Vijana sisi ambao tuko mahali hapa, tusijione wadogo, tushikamane mkono katika huo upendo wa Kristo, tusonge mbele katika kumtumikia Mungu pamoja na uaminifu, na hii kanisa itapanuka na tutakosa watu wa kuweka, tutakosa nafasi ya kuweka watu.
You want to are here. You should not look at you should grab each other's hand together with the Lord. You will move forward together and this church will find a place where people.
Sema amen. Sema amen. Kama ni maombi jitolee. Kama ni maombi ujitolee.
If it's prayer, give yourself.
Kama ni kutoa sadaka toa.
If it's giving, give.
Kama ni presence yako mkazi ya Mungu, usichoke.
If your presence in the work of God, do not get tired.
Jitolee kwa kweli na kwa haki, na Mungu ataona zile hatua.
Give yourself in the truth and God will see what you do.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tutasoma andiko nyingine na hapo ndipo tutamalizisha.
We are going to read another verse as we are finishing.
Apocalypse 2 verset 10. Hapa kwangu nasema sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de vie. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe. Binafikaka, usianze kemea, aseme ni pepo. Aseme uwe mwaminifu mpaka kufa na atakuvika taji ya utukufu.
That be faithful until death, and he will give you the crown of glory.
Wakati Mungu anatuambia kuwa tuwe waaminifu,
When God is telling us to be faithful, He wants us to live according to his way.
anataka tuishi njia zake hata siku atakapokuja.
Even the day that he will come, if we remain faithful, be crowned with a crown of glory.
Tukibakia tu waaminifu, utavikwa taji ya utukufu. Aseme zile baraka aziishie tu hapa, hata katika ufalme wake utavikwa utukufu wa Mungu.
But those blessings, they do not stop here. Even in his kingdom, you will be crowned with the glory.
Hata siku atakapokuja utavikwa taji ya utukufu.
Until the day that he you will be crowned with the crown of glory.
Ndio maana unapotumika kazi, usitumike tu juu kwa faida yako, tumika juu ya ufalme wa mbinguni.
That's why when you're serving God, not just serve for your own serve for the gain of heaven.
Tumikia Mungu juu ya ujikute unavikwa kuona.
Serve for so that you can
Usitumike kisha unachoka bure, lakini tumika kwa sababu ensure uvikwe taji ya utukufu.
not get tired for but because one day you will be crowned with the crown of glory.
Isifike ile siku Mungu akuambie kuwa toka, ondoka, sikujua, lakini ifike ile siku na wewe ushangilie pamoja na wengine ile utukufu wa Mungu na ile kuhone yake iwe kwa kichwa chako.
You should not reach that day. God will not tell you that go away, but let it come that day. And also you will rejoice with others. All the glory and with your crown be upon your head.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumtumikie Mungu bien.
Let's serve God by love.
Kuna faida nyingi katika kumtumikia Mungu.
There is so much value to serve God.
Naweza kuwa sikusema zote, lakini ziko nyingi sana.
Maybe I cannot say all, but there are so many.
Haiko juu Mungu akupe makuta, hapana.
Not because God has not given
Haiko juu tu Mungu akuende akupeleke Bulaya, hapana.
not God to take you in abroad,
Haiko juu tu Mungu akupe ndoa, hapana.
not only God to give you wealth.
Lakini pia kumbuka kuna ufalme wa Mungu.
Remember there is a kingdom of heaven.
Kuna siku ambapo tutamlaki Bwana mawinguni, na hapo ndio utajua thamani ya wewe kutumikia Mungu.
There's a day you want to return. And that's when you will know the value of
Wakati taji ya Mungu itakuwa juu yako, utajua lepo kuwa nilikuwa natumikia Mungu.
when the crown of God is upon you. You will know the reason why you are serving God.
Unapookoka na kumwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unaanza hatua mpya.
When you get there, and you believe God as your personal Lord and Savior, you start another road.
Na unapoamua kumtumikia pia ile nao ni hatua nyingine.
When you start him, it's another step.
Ukiamua tena kuongeza maisha matakatifu, nayo ni hatua nyingine.
When you live in a holy life, also is another step.
Kwa hiyo vyote vinaenda pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
All that comes to the glory of God.
Tujitoe bien-aimé, Leo mimi nakuja kukutia moyo.
Let's Today I come to the value of serving
Faida za kumtumikia Mungu ni vingi, lakini Mungu anajua ile kazi ambayo uko unalamukia usiku na mchana, kumtumikia, kujiima, kujiima juu ya utukufu wake, kujiima juu ya kazi yake.
but God the work you are doing for him to serve him and deny yourself. To deny yourself because of his To deny yourself because of his Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Miongoni mwetu kuna wale walikuwa wameshachoka,
There are so many reasons that have been tired, but today,
lakini siku ya leo neema ambayo iko mahali hapa ikusimamishe tena kwa nguvu, uanze kazi mpya pamoja na Kristo.
and God serving God
Roho wa Bwana akuongoze tena katika ukweli wake, ili kwamba umtumikie Mungu.
is so that can serve him.
Utasimama wima pale ulipo.
You're going to right where you are.
Haleluya. Hii somo ni kubwa sana.
This is a big teaching.
Najua Pastor Albert iko pale
I know Pastor Albert, you are here.
na msi ataendelesha hii somo ili watu wajue thamani ya kumtumikia Mungu.
I will ask to continue it so that people can know the value of serving God.
Hapa duniani tuna kazi nyingi ya mikono na wengi tuna privilege zile makazi za mikono.
Here in the earth we have so many work, and us we are giving back the work of our hands.
Sio mbaya, lakini kumtumikia Mungu ni kazi nzuri sana.
It's not bad, but to serve God is a good work.
Inaweza onekana ni kazi ya ngumu sana, ni ya kuzito, lakini ni kazi nzuri kumtumikia Mungu.
It's an easy and it's very hard, but it's very good to serve God.
Usisahau pale kwenye Mungu alikuweka.
Do not minimize where God has put you.
Usisahau pale kwenye Mungu alikuitia.
Do not accept, do not find yourself where God called you for.
Kuko watu wenye balianzaka hapa hawako tena hapa.
There's some people started here but they're not here.
Lakini kuko siku batakosa, batasikia haya ya kuingia hapa.
And there is a day they will feel ashamed
Juu balizarau tu mwanzo.
because they despise them.
Balianzaka kwa nguvu kisha wakaenda.
They started with hard.
Bakaona hapa kubastahili.
They thought that it was not
Lakini kuko siku batatafuta hii mlango.
But there is a day they will look for you.
Kuko siku batatafuta hii mlango.
There's a day they will look for this door.
Batakuya biko na shuka shuka wanakosa njia.
They will come when they are coming down and they will try to get out.
Wewe mwenyewe ungali pale, simama katika kumtumikia Mungu.
But you who is still here, stand serving God.
Usiangushe mapete.
Do not
Usiangushe mapete.
throw down the tassel.
Simama kwa nguvu, Mungu anakujua.
Stand with strength, God knows you.
Omba kwa nguvu, Mungu anakujua.
Pray with strength, God knows you.
Ongeza kuogopa Mungu zaidi, Mungu anakujua.
Please fear God even more, God knows you.
Ishi utakaso zaidi, Mungu anakujua.
Holiness, more, God knows you.
Kuna siku atakulipa.
There is a day you will pay.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu unalipa.